Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu, yeah, kwa uaminifu, yeah, kwa uaminifu, yeah, kwa uaminifu.
Asante sana. Jina langu ni Senior Elisaria Pallangyo na kukaribisha sana katika kipindi cha Ndoto ni Maisha. Ndoto ni Maisha maana yake ni nini? Ni kwamba ndoto yoyote ambayo unaota ina impact au inatengeneza mazingira ya kesho yako. Watu ambao unawaona wanateseka kwenye magonjwa, kwenye maradhi, kwenye misiba, kwenye matatizo, kuna ndoto ambao walianza kuiota na baada ya kuota ile ndoto aidha kupata umakini au kupata mtu wa kutafsiri na kupata mtu wa kuwapa maelekezo ni jinsi gani watatoka kwenye hilo tatizo, basi unakuta kwamba tatizo limeshakuja na mambo mengine yameshaharibika. Na siku ya leo tuko hapa kwenye room ya center ya Meroe ambao hawa ni wauzaji na watengenezaji wa vifaa vya ujenzi vya kufanya finishing. Hapa kuna milango ya kisasa ambayo ni milango migumu. Kuna vitasa vya kisasa ambavyo vinatumia password au wanatumia fingerprint. Maana yake ni kama wewe si wa nyumba hiyo huwezi kuweka mkono au ukafungua mpaka mtu mwenyewe wa hiyo nyumba akufungulie. Maana yake security wise inakuwa ni kubwa sana. Lakini pia wanauza sofa, wanauza vitu vingine vya ndani ambavyo vinatumika ndani ya nyumba. Na unajua sisi wenzetu kuna mataifa kadhaa wametudharau sana sisi watu wa Afrika. Unajua mbao ngumu inapatikana Afrika na mbao ngumu ziko hapa Tanzania. Tuna mbao za mninga, tuna mbao ngumu sana ziko mahali hapa, lakini kuna jinsi ambavyo tumedharaulika kwa namna moja au nyingine. Huko kuna nchi kadhaa, sitaki kutaja nchi ya watu yaani sije nikawa mshahidi, lakini wanachukua ile poda ya mbao. Watu wengine wanachukua poda ya mbao, ile poda ambao inaunganishwa unganishwa, alafu inawekewa kitu ambacho ni soft hapa juu, alafu sisi wa Tanzania tunakuja tunauziwa, yaani tunauziwa kitu ambacho ni less quality, lakini tunanunua. Wakati huo huo sisi ndio wakulima wazuri wa mbao, alafu wao wale jamaa wanaagiza mbao zinatoka huko Afrika, zinatoka Tanzania, zinasafiri zinaenda nje, na wao wanaenda kuzitengenezea vitu kadha wa kadha. Hii ni dharau sana. Watu wa Meroe ambao wanauza furniture, wanauza milango, wanauza meza, wanauza viti, wanauza vitu ambavyo vimetengenezwa kwa mbao halisi. Karibu sana Meroe, na wako hapa Josam House, ni kama unaenda ni Mwenge, ni kama unaenda Coca-Cola, na Mungu atakubariki. Wanasema wewe kama ni mwanaume wa kweli au mwanamke wa kweli, basi unataka vitu vizuri ndani ya nyumba yako, basi njoo Meroe Company Limited. Wamesajiliwa, wako kisheria, wanafanya mambo yao kisheria, hawana longolongo. Na katika kipindi changu cha Ndoto ni Maisha, leo nitakuwa na mtu muhimu sana muhimu yetu ya maongezi ambaye anaitwa dada, hebu tuangaliane sasa kidogo bwana Joyce Ernest. Joyce Ernest, karibu sana tuzungumze.
Asante sana. Naitwa Joyce Ernest Kapesa, ni mzaliwa wa Mbeya katika wilaya ya Rungwe na nipo kwa muda sasa, ninamshukuru Mungu. Pia ni mjasiriamali, ni mama mwenye watoto wawili.
Mtoto wako wa kwanza ana miaka mingapi?
Mtoto wangu wa kwanza ana miaka 26,
Mtoto wa kwanza ana miaka 26. Mtoto wa pili?
mtoto wa pili ana miaka 24.
Mtoto wa pili ana miaka 24. Joyce ukimwangalia ni kama binti tu. Najua hapa vijana nao wako hapa wanakuona kama ni binti tu. Kwa kweli bila wewe kutamka umri wako visawasawa, anaweza akafikiri kama ni binti, kumbe ni mtu ambaye kidogo na umri wake. Sasa kama una mtoto wa miaka 26 sio mtu mdogo najua.
Kweli.
Hebu tuambie Joyce, wewe umezaliwa kwenye familia namna gani?
Nimezaliwa katika familia ya watoto watatu, watoto wanne, lakini uzao mtatu, mimi nikiwa mzaliwa wa kwanza.
Umezaliwa kwenye familia ya watoto wanne, mzao watatu. Ndio, ehe.
na nikiwa mzaliwa wa kwanza katika familia yetu.
Wewe ni mzaliwa wa kwanza kwenye hiyo familia, na hasa baba yako, kwa maana ya baba yako alikuwa na watoto wanne, right?
Ndiyo.
Au maana yake unamaanisha nini?
Hiyo nimeongea habari ya kizazi cha mama yangu, baki leo ni siku ya wanawake.
Mama yako kama mama yako.
Yes.
Ehe.
Baba alikuwa na wake wawili.
Ndio.
Kwa baba ni mzaliwa wa nne, lakini upande wa mama yangu mimi ni mzaliwa wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Ndiyo.
Hebu tuambie kidogo story ya maisha yako. Ulizaliwa wapi? Ulisoma wapi? Maisha ya usichana ulicheza wapi? Kuna vitu wanaita rede, ulicheza wapi? Na vitu kama hivyo.
Nimezaliwa katika hospitali ya Igogwe. Mamangu alikuwa ni mwalimu Igogwe ambayo iko Rungwe, Tukuyu, Mbeya.
Igogo ndio wapi? Ndio.
Na lakini katika makuzi yangu nimelelewa katika kijiji kimoja kinaitwa Lupata, Busokelo, ambayo ni wilaya sasa hivi inaitwa Busokelo.
Ndio. Ndio.
Nimelelewa katika hicho kijiji, sehemu inaitwa Igembe.
Ndio.
Nimelelewa katika familia ya kichifu ambapo alikuwa ni babu yangu na ndiye aliyenilea nikiwa na miaka toka nikiwa na miaka 5 hadi 13.
Miaka 5 hadi 13 umelelewa kwa babu, na babu alikuwa ni chifu. Ilikuwaje ukarudi kwa babu kulelewa? Maana haya maisha ya kwa bibi sisi wengi wanayo sana, wengi wamelelewa kwa bibi, kwa babu. Ilikuwaje ukaenda kulelewa kwa babu?
Ni kweli ni changamoto katika historia za maisha ya wanandoa. Kuna changamoto ambazo
Hebu nataka nikuulize, unasema wewe ulienda kulelewa kwa babu. Nataka turudia pale. Ni nini hasa kilitokea?
kilichotokea ni kwamba baba na mama wakawa wametengana, na mama akiwa ameenda sehemu nyingine tofauti, ikabidi na mama anipeleke kwa bibi, nikalelewe kwa bibi.
Kwa hiyo baba na mama wakatengana.
Ndio.
Na ni nini hasa ambacho unakumbuka kipindi wanatengana? Kuna kumbukumbu zozote ambazo unazikumbuka? Nini ambacho kilitokea, ugomvi, kurushiana maneno, kuna chochote ambacho unaweza kukikumbuka?
Kiukweli nilikuwa mdogo sikukumbuka, ila na nilisimuliwa na mama yangu baada ya kufuatilia kwa nini nilipelekwa nyumbani nikalelewa na bibi wakati mama na baba wapo. Lakini kilichotokea kikubwa sana, baba alimdanganya mama kwamba hajaoa.
Baba alimdanganya mama kwamba hajaoa, kwa hiyo akaenda akajichukulia tena dogodogo mwingine ambaye ni mama, na baadaye sasa mama akaja akashtukia dini kwamba bwana huyu jamaa kumbe ana mwanamke. Na baada ya pale sasa ndoa ikawa imesambaratika. Sasa huko kwa babu sasa una miaka 5, ni nini ambacho kiliendelea kwa babu?
Haya, yaliendelea maisha ya kawaida, lakini katika hali ambayo ilikuwa ni sio nzuri sana. Ilikuwa hali sio nzuri kwa sababu bibi yangu alikuwa ni mtu mzima, kwa kiasi ambacho niseme alikuwa ni mzee. Na nilipofikisha miaka 8 ikabidi nianze kumtunza bibi yangu nikiwa mdogo kabisa. Mama alikuwa, yani kitendo kile cha kudanganywa kilimuumiza kiasi ambacho aliona bora anipeleke kwa bibi. Kwa hiyo nililelewa kwa bibi ambapo nikiwa sina matunzo kabisa ya baba na mama, na aliponipeleka sio kwa nia njema, alinificha kipindi chote hicho mpaka baba yangu anafariki. Sikuwahi muona hata siku moja.
Kwa hiyo kumuona baba yako.
Sikuwahi muona.
Kwa hiyo umekaa kama miaka mingapi kwa babu?
Ni kama miaka 13.
Kwa hiyo sasa elimu ulisomea pale, elimu yako ya sekondari na shule ya msingi?
Hapana, elimu ya shule ya msingi nilisomea pale, lakini sekondari nilikuja kusoma hapa Dar es Salaam, lakini nikiwa mtu mzima nilisoma Kijivu. Hata mimi niingie katika hiyo janga.
Maana yake na wewe uliingia kwenye hilo tatizo.
Niliingia kwenye hiyo tatizo ambapo niliingia kwenye ndoa lakini ambayo haikuwa sahihi pia.
Ilikuwaje? Hebu tupe ka story kadogo kama unajisikia, lakini kama hujisikii, lakini nataka kwa sababu najua tuko kwa ajili ya kufundisha watu, labda uliingia kwenye ndoa, ni nini kilikutokea? Kwa mbali, usiongelee matatizo yale makubwa ambayo yalikutokea, lakini just kidogo ili wajue, watu wajue, kwa sababu unajua watu ukiwaambia kwamba roho zinafuata watoto, unajua watu hawaelewi.
Naweza
Sasa wewe na uzuri wote wewe una mwanya, alafu na wewe unasema ndoa ilivunjika. Hebu tuambie ilikuwaje?
Mtumishi wa Mungu, ni kwamba ni kweli ndoa
Maana ndoa kuvunjika haijali uzuri bwana.
ni kweli.
Ukiangalia wanaopata talaka mahakamani ni wanawake wazuri sana.
Kuna vijana wanasema ni visu. Hakuna mwanamke yeyote ambaye anapata talaka kule mahakamani. Watu waende waangalie ni nini kinatokea. Kumbuka kwamba hii ni roho inatembea. Ni nini hasa ambacho kilikutokea?
Nikikumbuka kwamba siwezi nikasema kwamba labda ni mume wangu alikuwa ni mbaya au sio mwema, hapana. Ila kilichotokea, sikufanya maamuzi yaliyo sahihi katika kipindi cha uchaguzi. Ni kama nilikurupushwa na mimi nikakurupukia huko. Maana nakumbuka nikiwa mdogo, nina miaka 16, ndipo nilipoambiwa habari za kupata mchumba, na kipindi hicho nilikuwa ninampenda Yesu na niliingia kwenye wokovu, nikawa naendelea na wokovu, lakini naendelea kujijuhudisha katika shughuli ndogo ndogo. Lakini kilichosababisha kwamba nimeingia kwenye ile ndoa kwamba sitamlaumu mwanaume au mume wangu ambaye tulioana, kwa sababu nilionyeshwa mapema kabla hata ya tukio.
Kumbuka msikilizaji, kipindi chetu kinaitwa Ndoto ni Maisha. Ndoto ni Maisha ni nini? Ndoto ni Maisha ni kwamba watu wanakuja kuishi zile ndoto ambazo waliweza kuota. Kama uliota ndoto njema utakuja kuishi. Kama uliota ndoto mbaya na kupata namna ya kuifuta ile ndoto, maana yake unaenda kuishi hiyo ndoto. Sasa wewe uliota nini wakati unaingia kwenye hayo mahusiano?
Kitu ambacho nilikiona kabla tu ya kuingia kwenye mahusiano, niliona nimechukuliwa kama kwenye maono, nimepelekwa nyumbani ambapo ni kijijini nilikokulia, na ninaona wanaume watatu wanakuja. Lakini wale wanaume watatu walipokuwa wanakuja, akaja babu yangu ambaye ndo aliyenilea kama baba kwa kipindi hicho. Akawauliza kwamba ni nini mmefuata? Wakasema tunamtaka huyu binti. Wanaposema tunamtaka huyu binti, mimi nikaanza kulia pale pale. Wakati nalia akasema mbona analia? Ina maana hayuko tayari. Lakini wakasema hapana, tutambembeleza hadi atakubali. Ni kweli nilivalishwa pete nikiwa kule kijijini kwetu, palikuwa na kifereji.
Sasa umeshatoka kwenye ndoto sasa, kwenye uhakika.
Niko hapo katika hiyo hali
Uko kwenye ndoto, uko kwenye ndoto ukavalishwa pete.
kwenye ndoto, na sio kama ndoto kwamba labda ni kama maono, maana ilikuwa mchana ninasoma Biblia ndipo ikanijia hiyo taswira.
Ndio, ndio. Ukavalishwa pete.
Nikavalishwa pete, lakini nilivyoshusha mkono ile pete ilidondokea kwenye maji ambayo yako kwenye kimfereji, haikuonekana tena.
Maana yake ilikuwa ni agano ambalo lilivunjika, na baada ya kuvunjika ni kwamba hakuna namna yoyote ya kurejesha hiyo ndoa. Katika mambo ya divorce, katika mambo ya talaka, wakati wanandoa wanaenda mahakamani kuomba kupeana talaka, hawa majaji au mahakimu wanaangalia ile ndoa kama kuna namna ya kurejesha tena ili waweze kurejesha tena, na kama hamna namna ya kurejesha tena, basi tunasema ndoa hii imeharibika na hatuwezi tena, yani haiwezekani kabisa kurejeshwa. Sasa huyu ameota ndoto ya kwamba amevalishwa pete na ile pete ambayo amevalishwa ikadondoka na ikadondokea kwenye mfereji wa maji. Maana yake yale maji yakaibeba ile pete moja kwa moja. Maana yake ni nini? Maana yake angetambua tafsiri ya pete na jinsi ambavyo aliona ile ndoa, maana yake ni kwamba angeweza kujirudi mapema na kujiweka kwenye laini na kuanza maombi maalum kama ni kukataa ile ndoa mapema. Lakini sasa ameingia kwenye ndoa. Sasa baada ya kuingia kwenye ndoa, ni nini ambacho kilitokea?
Kilichotokea ni kwamba siku yenyewe ya harusi ilitokea kama nilivyoona. Siku ya harusi msimamizi akiwa anachukua pete ili nivalishwe, kweli ndoa ile pete ilidondoka pale kanisani na haikuonekana tena. Na ilipodondoka ikabidi mchungaji avue pete yake ampe mme wangu, kwa sababu mimi kidole kilikuwa kidogo. Akamkabidhi mme wangu ya angalau nivae ile ya mme wangu, lakini bado ikawa ndogo. Na pia nilipoinamisha mkono ikataka kudondoka, ikanilazimu niwe naishikilia kwa kidole kikubwa.
Kwa hiyo angalia muujiza wa ajabu sana. Hebu nataka msikilizaji uone ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Ameota kwamba anavalishwa pete, pete inadondoka, inachukuliwa na maji, na ameenda kanisani.
Ameenda kanisani, anafunga ndoa na anavalishwa pete. Wakati anavalishwa pete, ile pete inadondoka, inapotea kabisa. Hebu nataka watu wajue ilikuwa ni kanisa gani?
Ilikuwa yani hata watu wanaonitazama hata sasa hivi ambao walishuhudia wanaweza kukumbuka hilo tukio. Ilikuwa kanisa la TAG Buguruni na nilifunga ndoa.
TAG Buguruni ni mchungaji gani alifunga hii ndoa?
Alinifungisha mchungaji anaitwa David Makajinga. Ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 9 na ilikuwa 95 ndipo nilipofunga ile ndoa.
Mwaka gani? Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilidondoka ile pete, lakini baada ya harusi tukaenda kununua pete zingine za kawaida, nikavalishwa tena, lakini ile pete nilipoenda kusalimia nyumbani, kule kule ambapo niliona ile ndoto ikiwa imenitokea navalishwa pete wa kwenye maono, ndipo ilipopotelea pete yangu mpaka leo hii haikuonekana tena, ambao ni tukio la tatu.
La tatu sasa.
La tatu ya kwenye ndoto, ya pili live kwenye harusi Buguruni TG, ya tatu ni kijijini nilipoenda kusalimia wazazi, ikapotea moja kwa moja.
La kwanza ilikuwa ni ile ambayo ni kwenye ndoto, ya pili ni live ile Buguruni hapo TAG. Na ilipotea kwenye mazingira gani?
Nilikuwa nafua nguo za mtoto. Wao katika hali ya kufua nimeenda hapo mtoni na nafua nguo ikawa imetoka. Nilikonda sana. Kwa ikawa inachomoka mara kwa mara, nikasahau kuirudisha, basi ikadondoka. Nilihangaika sana kwenye mawe kuitafuta siku hiyo.
Maana yake sasa yale maono ya pete yake ya kuchukuliwa na maji sasa yanakuja kutimia. Kipindi chetu hewani ni Ndoto ni Maisha. Hakuna ndoto yoyote ambayo unaiota isiwe na tafsiri katika ulimwengu wa roho na ulimwengu halisi. Joyce ni mwanamke ambaye anaelezea uhalisia wa kile ambacho alikiona kwenye ndoto kabla wakati wa maandalizi ya kuolewa, maana yake kabla ya kuolewa ameona kwamba amevalishwa pete na pete imedondoka na imeingia kwenye maji ikaondoka, na wakati amepata mchumba hapo Buguruni Dar es Salaam, anavalishwa, wakati anavalishwa pete, ile pete inadondoka na inapotea mpaka watu sasa alikuwa ni mchungaji rais, anavua pete yake na kumpa na kuitoa ili kuweza kukamilisha lile zoezi la ndoa. Lakini sasa Joyce anaenda nyumbani kwao Mbeya, right? Na anapoenda Mbeya katika hali halisi sasa anaenda kufua nguo za watoto kwenye mto, ile pete inatumbukia kwenye maji na inapotea kabisa. Hebu tuambie Joyce, baada ya pete yako sasa kudondoka kwenye maji na kupotea, ni nini kilichoendelea?
Kilichoendelea ilikuwa tu ni maisha. Kiukweli niseme
Sasa mahusiano yaliendeleaje by the way?
ni hata kabla ya ndoa mahusiano yalikuwa hayapo kama hayapo. Yaani sijui nisemeje.
Sometimes yes, sometimes no.
Kwa sababu yule mwanaume haikuwa chaguo lake, yani hakunipenda yeye, ila alikuwa na mwanamke aliyempenda sana, na yule mwanamke akaenda kuolewa kwingine. Sasa ile ikawa imemwathiri sana kisaikolojia, kiasi ambacho kama wazazi wanampenda kijana wao, maana alikuwa anashinda kanisani, analala kanisani, hafanyi kazi yoyote, wakaona watafute mwanamke ambaye atamsaidia na kumudu katika maisha. Na mimi kweli nilikuwa mpambanaji, kama nilivyosimulia toka nikiwa mdogo, nilikuwa mpambanaji, natafuta maisha.
Waliangalia brain yako, akili yako.
Ndio.
Ndio.
Nakumbuka siku hiyo nimeitwa, hata wakati naambiwa habari za uchumba, sikuwahi chumbiwa na yule kijana kwamba akiniambia live na kupenda, japokuwa ilipitia kwa na ndio, na nikaona ni kawaida kwa sababu makanisa ya Kipentekosti asilimia kubwa wengi wanafanyiwa hivyo.
Care inaitwa. Ni sehemu ya maisha na ni kanuni kwamba ukimtaka au ukimpenda msichana fulani unataka kumwoa, lazima utumie mchungaji kwa sababu ya kuzungumza na yeye, ili mchungaji akasema, au mzee wa kanisa au shemasi au mtu yeyote. Ndio. Sasa ndoa umeshapoteza pete. Sasa ndoa imeenda sasa kwenye mgogoro. Mgogoro hasa mkubwa ulianza wapi?
Mgogoro mkubwa, niliendelea na maisha kama kawaida, tuliendelea na maisha kwa sababu sikuwahi ona wazazi wangu wakipendana wala wakiishi pamoja, kwa sababu niliishi katika familia. Kumbuka nimesema babu yangu alikuwa chifu, niliishi na bibi yangu.
Sikuwahi kumuona bibi yangu labda akihudumiwa na babu. Kwa mimi nikajua ni maisha, kana kwamba mimi ndo nina kazi ya kumhudumia mume wangu. Kwa sababu hata kipindi hicho hata kama wakina bibi wapo, wenyewe ndo walikuwa wanamtunza baba. Kwa hiyo nikaona ni wajibu wangu kama mwanamke kumtunza mwanaume. Kiukweli mpaka leo hii naongea, sikuwahi kutunzwa kwa kitu chochote, ila mimi ndo nilikuwa namtunza mwanaume. Kwa hiyo sikuwahi nung'unika toka moyoni kwamba sijui sijaliwi.
Yaani wewe ukuona kama umepoteza, yani
Sikuona kitu chochote chochote, maisha yote yakawa yanaendelea hivyo.
kama umepoteza.
Kitu ambacho kikasababisha ndoa hadi ikapotea ni baada ya mimi kupoteza ule mwelekeo wa kifedha. Niliumwa. Baada ya kuumwa nikaonekana siwezi tena kufanya kazi.
Maana yake sasa wewe ulikaa pale kama kusaidia familia. Sasa umeumwa, sasa umelala. Mgogoro wa pili unainuka baada ya wewe kuumwa.
Ni kweli, na nilikuwa sihisi kama nasaidia, nilihisi kama ni sehemu ya maisha yangu.
Ni sehemu ya ndio.
Kwa hiyo niliendelea hivyo, lakini
Na ndio Biblia inasema hivyo. Ulikuwa sahihi, ndio.
baada ya kuumwa hali ilikuwa mbaya kiasi ambacho ikabidi nisafirishwe nipelekwe
Nyumbani wapi sasa? Mbeya.
nyumbani Mbeya. Nikachukuliwa na wazazi wangu, ikabidi nikatunzwe huko, maana afya yangu ikawa haiwezi, nikasiwezi kabisa kufanya kitu chochote. Na niliumwa TB ambayo ilitokana na kazi za moto nilizokuwa nazifanya.
Ulikuwa unaumwa nini hasa?
Nilikuwa napika chakula pale Buguruni, Buguruni Chama, wengi wananifahamu. Nilikuwa napika chakula na supply Twiga Cement, nilikuwa napeleka chakula Tazara, lakini pia treni ikiondoka ile ordinary naondoka nalo, nauza chakula kwenye treni, nashuka Mwakanga. Kwa hiyo maisha yangu yote yalikuwa hivyo. Wakati mwingi nilikuwa ni mtu wa kucheza na vyakula, tena nilikuwa napika chakula kingi, lakini pia nilikuwa napika chakula kwenye harusi, napamba kumbi. Yaani nilikuwa sina muda ambao wa kutulia kwa kweli.
Mtu busy. Busy woman. Na sasa umefanya hiyo biashara, umepambana, unaitunza familia. Je, kuna mali zozote ambazo uliweza kuzinunua kwa pesa yako au sasa pesa nyingi ilienda kutunza familia?
Asilimia kubwa pesa ilipotea, na ilipotea kwa sababu ya ile misingi tuliyokuwa tumejengewa kwamba mwanamke au mwanandoa, mtu yoyote akipata pesa yoyote inatakiwa amuonyeshe mwenzie. Sasa mimi nilikuwa sio kuonyesha tu, nilimuona kama ndo hazina yangu, nilimpenda toka moyoni. Kwa hiyo nikamuona kama ndo hazina yangu, nikitoka kazini nafanya mahesabu, ile pesa ambayo inatakiwa ya mtaji na baki nayo ile faida na mkabidhi.
Unakabidhi.
Na ikaenda hivyo maisha yetu yote tulienda hivyo hadi kiasi ambacho nikaja kushtuka sasa nimeumwa, zinatakiwa pesa zilipo hospitalini hamna hata senti. Pale ndo nikabaki nashangaa kwamba pesa zimeenda wapi. Na nakumbuka kuna siku moja ambapo nilikuwa na pia na duka la simenti, nilikuwa nauza vifaa vya ujenzi.
Ulikuwa duka lako liko sehemu gani?
Lilikuwa liko maeneo ya Buza, TANESCO, kwenye kimteremko fulani, na iliandikwa Joyce Company. Lile duka niliweka vijana, lakini wale vijana pia niliwaambia hela yoyote wanayoipata wapeleke kwa baba. Na nilifanya hivyo kwa upendo kabisa, kumshirikisha kana kwamba sionekane hana kitu. Maana nikimuuliza, hata ukimwambia labda ufanye kitu chochote, alikuwa anashinda kanisani. Anatoka asubuhi kama anaenda kazini, anarudi jioni. Lakini wakati wote yupo kanisani. Na nilikuwa sipendi mtu yoyote amuone kana kwamba mume wangu hana kazi. Kwa hiyo hicho nilikuwa sikipendi kwa sababu nilimpenda toka moyoni. Kwa hiyo tukaendelea na hayo maisha, lakini bado zile pesa zikawa zimeteketea. Na mwisho wa siku kuna kipindi ilikuwa mwaka 2014 iliadimika sana simenti. Tulikuwa tunanunua simenti kwa oda. Sasa katika ile hali na nimemkabidhi pesa kwamba nenda katoe oda, maana mimi naendelea, kumbuka nina biashara zingine zinaendelea za kupika vyakula, mara kupamba, mara kupika chakula kwenye harusi.
Na nini nini?
Kwa hiyo nikamuomba kwamba zile pesa enda kalipie. Nikijua amelipia, wiki imepita, sasa naona wanaokuja ni wengine ambao wamekuja nyuma yangu wanapewa simenti, mimi sijapewa. Yaani kile kitu kiliniuma, niligombana na watu pale ofisini nikiona kana kwamba mume wangu ameleta pesa, hawataki hawamthamini mume wangu, wanathamini watu wenye hela nyingi ambao wanachukua mzigo mkubwa. Niligombana na wale watu kwamba kwa nini mume wangu hamjampa simenti? Kiasi ambacho yule dada akasema kamuulize mume wako. Bahati nzuri ni jirani, kumbuka ni Buguruni TAG.
Alafu tuko pale kwenye mbao, tuko mawakala wa Twiga Simenti tuko pale, na nilikuwa nachukua mzigo pale. Kwa hiyo ni rahisi tu kuvuka barabara kwenda kanisani kuuliza.
Kuuliza.
Lakini nilichoambiwa ilikuwa vitu viwili tofauti. Nikamwambia kweli sikupeleka hela, hela ziko benki. Nikamwambia kwa nini ziende benki? Naomba hiyo kadi. Na kweli toka nimeolewa mpaka tunaachana na mume wangu sikuwahi kuona kadi ya benki. Lakini nilikuwa mjinga kiasi ambacho kama nilipumbazwa vile na sikuwahi ulizia. Sasa nikasema simenti inaisha, na kule dukani nikiangalia imebaki mifuko 13 tu. Kwa hiyo ikabidi nichukue tena hela ya ziada nilipie upya wakati naisubiri hiyo ya benki. Lakini cha kusikitisha sema kiliniumiza kiasi ambacho mpaka nililazwa Amana. Na sio kwamba niliumia kwa nini zile pesa alisema zimepotea. Niliumia kwa sababu ya kukosa uaminifu kwa mtu ninayefanya.
Asante sana. Umeweza kusikia maelezo ya dada Joyce Ernest, safari ya ndoa yake sehemu ya kwanza. Tumesikia jinsi ambavyo aliota, tumeona jinsi ambavyo aliishi katika ile ndoto, na sasa hii ni sehemu ya kwanza. Tutaenda kwenye sehemu ya pili kuanzia pale ambapo sasa anasema sasa kwamba anatoa hela kwa sababu ya kuweka oda ya simenti. Tutaendelea mahali pale. Asante.